إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Anasema Allah Azza wa Jalla, hakika ya wale wenye kumuogopa Mola wao kwa ghaib wana msamaha mbele ya Mola wao na ujira uliokuwa mkubwa. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir عند تفسير هذه الآية, anasema al-Hafidh Ibn Kathir alipokuwa akitafsiri aya hii, yaqulu ta'ala mukhbiran amman yakhafu maqama rabbih bainahu wa bainahu idha kana ghaiban 'anil nas. Anasema Allah aliyotakasika akimtolea habari mja wake mwenye kuhofu kisimamo chake baina yake na baina yeye, idha kana ghaiban 'anil nas, anapokuwa haonekani, yuko mbali na watu, fayankithu 'anil ma'asi wa yaqumu bit-ta'at, anajiepusha na mambo ya maasi na kuyafanya yale mambo alomwagiza Mola wake. Idha kana ghaiban 'anil nas, anapokuwa yuko mbali na watu, fayamkuthu 'anil ma'as, anajikita kujiweka mbali na maasi, wayaqumu bit-ta'ati, na anayafanya yale ambayo Allah azza wa jalla aliyoyamrisha, anayatekeleza mambo hayo. Bi anna lahu maghfiratun, amemwahidi mtu huyu kwamba atapata msamaha, wa ajrun kabir, na ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah, ay yukaffir anhu dhunubahu, Allah azza wa jalla atamsamehe madhambi yake, atamsamehe makosa yake aliyoyafanya, na atamuingiza katika pepo yake iliyokuwa tukufu. Fa fi hadhihi al-ayatu al-karima, katika aya hii tukufu, wa'ada Allahu azza wa jalla liman khashiyahu, Allah kamwahidi yule aliyemuogopa yeye katika maisha haya ya dunia, bi anna lahu al-maghfira, kwamba huyu ataupata msamaha utokao kwa Mola wake Allah azza wa jalla, wal ajru al-kabir, wa min ajri al-kabir dukhuli al-janna wan najati minan nar. Na katika ujira mkubwa ndugu zangu ni kuingia katika pepo ya Allah na kuokolewa kuwa mbali na moto wa jahannam. Ibadallah, inna min ajalli a'mali alqulubi alkhawfa min Allah azza wa jalla, hakika katika amal muhimu mno tukufu mno katika amali za moyo Ni mja kumwogopa Allah azza wa jalla. Falkhawfu min Allah, kumwogopa Allah, wa min adhabihi, kuiogopa adhabu yake, wa sakhatihi, na makasiriko yake, wama a'adda min an-nakali li ahli ma'siyatihi, na yale ambayo Allah aliyoandaa katika adhabu, katika malipo kwa wale wenye kufanya maasi katika hii dunia. Mja akawa na hofu ya kuiogopa adhabu ya Allah, hofu ya kumwogopa Allah, hofu ya kuogopa kile ambacho Allah alichomwandalia. Yakma'u shahawati al-abdi, hofu hii inavunja vunja matamanio ya mja, fayahjuzuhu anil ma'siya lillahi azza wa jalla. Jambo hili linampelekea mtu kujiweka mbali na kumzuia kumuasi Allah azza wa jalla, wa an, na kuacha mbali ijtinabi adai taati, kule kukaa kutotekeleza maagizo yake Allah azza wa jalla. Ikiwa hofu imekita katika moyo wa mja, hatoweza mja kuweka mbali matendo yake yale ambayo Allah azza wa jalla alomwamrisha, hatokoa mbali na mambo hayo, atatekeleza ya wajibu yote, atajiepusha na haram zote. Wa an intihaki maharimillah, atakuwa mbali na jambo la kuvunja yale maagizo ya Allah azza wa jalla. Wa an taswifi fi taubati wal inaba, na hatakuwa mtu mwenye kusema tu kesho nitatubia na kesho nitarejea kwa Allah, bali jambo la hofu litamsukuma katika musaraa ila maghfiratillah, kuharakia msamaha wa Allah azza wa jalla kwa yale aliyoteleza katika hii dunia. Alkhawfu min Allah, alkhawfu min Allah azza wa jalla, mja kumwogopa Allah azza wa jalla. Jambo hili linapelekea yakma'u nafsa, inaitoa nafsi anil ghururi bil amal, kudanganyika mtu kwa amali njema aliyoifanya. Mimi nishafanya mangapi ya kheri, nishatenda mangapi mazuri, nishasaidia wangapi. Akiwa na hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla, nafsi yake haiwezi kudanganyika na hayo. Wa bil ujub, na kujiona yeye ni mbora, kujiona yeye mweza, kujiona yeye mtukufu kuliko wengine. Limadha? Li'annahu la yadri, kwa kuwa yeye hajui bima yuktamu lahu, vipi atamaliziwa katika hii dunia kwa matendo yake. Wali'annahu yakhafu Allah azza wa jalla, na kwa kuwa yeye anamuogopa Allah azza wa jalla, aqbila minhu Allah azza wa jalla, aqbila minhu amalahu salih, amezikubali amali zake njema alizozifanya, au Allah azza wa jalla amezikataa. Mja akawa na hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Tazama Allah anavyosema ndani ya Qur'an, walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab, na wale ambao wanaunga kile ambacho Allah ameamrisha kuungwa kitu hicho, wa yakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao, wa yakhafuna su'al hisab, pamoja na wema waliofanya, lakini wanaogopa, wanachelea su'al hisab, hisabu mbaya mbele ya Mola wao. Al-khawfu min Allah azza wa jalla aslu kulli khairin, aslu kulli khairin fi dunya wal akhirah. Wanasema maulama, hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla ndiyo asli ya khairi zote duniani na akhirah. Tazama Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyokita hofu katika nafsi yake, anasema katika hadithi sahihi, inni ara ma la tarawna wa asma'u ma la tasma'una, hakika mimi ninaona msichokiona nyinyi na ninasikia msioyasikia nyinyi. Aqati sama wa huqqa laha an ta'itta, mbingu imeshitakia, imedidimia kwa wingi ambao malaika wako juu yake. Ma fihi mawdhi' arba asabi' illa wa fihi malakun raki'an au sajidan lillah, hakuna sehemu hata ya kuweka vidole vinne mbinguni isipokuwa kuna malaika amemsujudia Allah azza wa jalla au amerukuu kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Anasema wallahi law ta'lamuna ma a'lam, na hapa kwa Allah lau mngekuwa mnajua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngecheka kidogo na mngelia sana. Wama taladhadhtum binnisa'i ala alfurush, na wala msingestarehe na wake zenu katika vitanda. Wala kharajtum ila suadati tajaruna ila Allah, na nyote mngetoka mngeelekea mabarabarani katika majangwa, mnataka ulinzi wa Allah, lakini hamyaoni mnayoona mimi, wala hamsikii mnayoyasikia mimi. Alkhawfu min Allah azza wa jalla aslu kulli khairin fi dunya wal akhirah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu. Amma ba'd, يقول الله عز وجل: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Allah alipokuwa akitaja sifa za waja wema anasema innahum kanu yusari'una, hakika wao walikuwa wakishindana, fil khairati, katika mambo ya kheri, mambo mema, wayad'unana raghaban wa rahaba, na wakituomba sisi katika hali ya mapenzi na hofu, wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kuhofu, walikuwa ni wenye khushu'i mbele ya Allah azza wa jalla. Ibadallah, man khafa al-yawma amina ghadan wa man amina al-yawma khafa ghadan. Enyi waja wa Allah, yule ambaye atakayehofu leo katika hii dunia, kesho akhera atapata amani, atakuwa na utulivu kwa kuwa aliishi katika dunia na hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Na yule ambaye nafsi yake itakuwa huru, hana hofu ndani ya nafsi yake, kuyaacha ya haram, kuyatekeleza mambo mema, kumchunga Mola wake baina yake anapokuwa peke yake au na wenzake, akawa hana hofu katika hii dunia, khafa yaum alqiyama, mtu huyo ataogopa siku ya kiyama. Allah anasema juu ya watu wema watakaoingia katika pepo, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, sisi tulikuwa duniani kwa watu wetu ni wenye hofu. Sifa za watu watakaoingia katika pepo ya Allah azza wa jalla, walikuwa na hofu katika ulimwengu, hofu kwa mambo mema wanaoyafanya Allah ameyakubali au ameyaacha, hofu kwa maasi walioyatenda Allah ameyasamehe au amewapatiliza, hofu katika yale wanaotekeleza wamewajibika ipasavyo au wamepunguza. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, waman ta'ammala ahwal as-sahaba wajadahum fi ghayati al-amal wal khawf min Allah azza wa jalla, yoyote atakayezizingatia hali za wema waliopita masahaba ridwanullahi alayhim wa ardahum, wajadahum fi ghayati al-amal, walikuwa katika ukomo wa kutenda matendo, walikuwa wakifanya wema katika kheri, katika kutoa, katika kusimama, katika kufanya ibada mbalimbali. Ghayati al-amal, masahaba walikuwa wakitenda, si wasemaji, bali walikuwa ni watendaji wa kweli katika yale ambayo wanayoyasimamia. Wa ma'al khawfi min Allah azza wa jalla, lakini walikuwa na hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Anasema Ibn al-Qayyim, wa nahnu jama'na baina at-taqsir bali at-tafrit wal-amn, lakini sisi leo tumekusanya mambo mawili, kuzembea, bali kuzembea katika ibada, hatufanyi ibada lakini tuna amani kubwa katika maisha ya akhira. Hana mtu amal ya khairi anayoifanya lakini hana hofu. Sasa tofauti yetu na masahaba ridwanullahi alayhim, walikuwa wakifanya amal kwa wingi sana mbele ya Allah azza wa jalla kwa ajili ya akhira yao. Pamoja na hayo walikuwa wakimhofu Allah azza wa jalla. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima rawahu at-Tirmidhi, anasema Mtume, man khafa adlaja, yoyote mwenye kumwogopa Allah azza wa jalla, mwenye kuogopa hupania, hujiandaa, hujiweka vizuri, hujipinda katika mambo. Man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila, na yoyote mwenye hofu akawa anajiandaa katika jambo lake hufikia katika malengo yake. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, tambueni bidhaa ya Allah ni ghali mno, haipatikani kwa wepesi. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Allah ni pepo. Pepo haipatikani kwa wepesi, lazima hofu ikae katika moyo wa mja. Anasema Ibrahim ibn Shayban radhiyallahu anhu wa rahimahullah, al-khawfu idha sakana al-qalb ahraqa mawadhi' ash-shahawat, hofu ya kweli inapoingia katika moyo wa mja huenda kuunguza zile sehemu zote za matamanio. Hawi mtu na mambo ya uchafu, mambo ya ushirikina, mambo ya uzinzi, mambo ya ulevi, mambo ya kuwadhulumu wengine, kuchukua haki za watu, kuwasema watu, kwa kuwa Na hofu ndani ya moyo wake, ahraqa mawadhi'a shahawat, huenda ikaunguza yale maeneo yote ya matamanio. Watarada minhu raghbata dunya, na ile hofu inapoingia katika moyo huenda ikafukuza yale mapenzi ya mja kuipenda dunia ndani ya moyo wake. Dunia ina nafasi yake, lakini akhira ndiyo hamuhu, akbar hamuhu. Ikiwa mtu ana hofu ya Allah azza wa jalla, haiweki dunia kuwa ni amama nusba ainaihi, ikawa ila jambo lake ni dunia, yuko tayari kudhulumu, yuko tayari kusema uongo, yuko tayari kuiba, hana hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Watarada minhu, na huondosha raghbata dunya, yale mapenzi ya dunia. Wa askata lisan an dhikri dunya, na hofu ile huzuia ulimi kutoitajataja sana dunia. Anasema mmoja katika wema waliotangulia, annasu ala tariqin ma lam yazul anhum alkhawf, watu wapo katika njia ya sawa, wamesimama katika njia ya sawa, njia njema, midamu haijatoweka kwa wao hofu. Fa idha zala anhum alkhawf, inapotoweka kwa wao hofu, dhallu tariqa, hupotea njia. Alikuwa katika tauhid, alikuwa katika sunna, alikuwa katika siratil mustaqim. Baada ya kuondoka hofu, ataingia katika bid'a, ataingia katika maasi, ataingia katika furqa, ataingia katika uovu. Fa idha zala anhum alkhawf, hofu inapotoweka kwa wao, dhallu tariq, hupotea njia watu hao. Ibadallah, kunu min alkhaifina lillahi azza wa jalla, enyi waja wa Allah, kuweni katika wale wenye kumuogopa Allah azza wa jalla. Takunu yauma alfaza'i min alaminin, siku ya kiyama, siku ya hofu, mtakuwa katika watu walioaminika. Ama yule ambaye ataishi katika dunia bila kumhofu Mola wake, bila kujali dhambi zake, bila kujali mapungufu yake, bila kutizama mapungufu yake, kasoro zake, akawa na amani katika dunia, siku ya kiyama atakuwa katika alfaza'ul akbar, katika hofu iliyokuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo takunu min alfaizin, mtakuwa katika wale walofanikiwa biljanna, kwa kuipata pepo. Watakunu min alaminina min alfaza'i yawm alakbar, na mtakuwa katika wale ambao watakuwa na amani katika siku yenye hofu kubwa zaidi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamnakum Allah. Qimis salat.